Hatimaye Diamond Platnumz na Koffi Olomide wameachia ngoma yao ambayo naamini mashabiki zao walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana. By the way, ni ngoma ya kwake Diamond, ila Koffi ameshirikishwa humu ndani. Wanasema Prince meet King, au sio? Yaani mfalme amekutana na kijana wake. Diamond mwenyewe aliongea ile siku ambapo anampokea Koffi Olomide pale airport, anasema yeye anajiona kama prince na Koffi kwake ni kama king. Unaelewa, Koffi ni godfather wa muziki kutokea Afrika. Hilo halina ubishi, na miaka 30 kwenye industry, Diamond akiwa na miaka 10. So naamini imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Diamond kuweza kushirikiana na baba yake kwenye muziki. Sasa ngoma imetoka inaitwa Wa, bonge moja ya ngoma sebene fulani hivi ambalo pengine linataka watu wacheze sana. Hakuna maswala pengine ya kuhitaji ufikirie sana kimeimbwa nini ama imeandikwa nini, lakini asilimia kubwa unaona ni ngoma ambayo imepigwa ama imetengenezwa katika mahadhi ya kuchezeka. Of course imetoka audio, bado video ambayo tulianza tu kuona vipande huko Instagram vikipostiwa, mavazi ambayo yalitrend sana. Mopao Koffi Olomide amevaa manguo fulani hivi mapana na nini, unaona. So nadhani hiyo itaonekana kwenye video, lakini kwa sasa imeweza kutoka audio. Na Diamond by the way amefanya interview exclusive kabisa kupitia kituo chake cha Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch, ambapo amezungumza yeye na Koffi Olomide kuhusiana na kazi hii, na wakaipremia kabisa official ama exclusive, na watu wakaisikia kupitia Wasafi kwa mara ya kwanza. Na baada ya muda mfupi ikawekwa sasa kwenye channel ya kwake Diamond Platnumz na ipo YouTube. Inakimbia sana kwa views, nilikuwa naangalia ndani ya masaa mawili tayari inakaribia kufikisha views 200,000. So you can imagine kwamba mashabiki zake walikuwa wanaisubiri hii collab kwa hamu kubwa sana.
Ya, ni kweli, na ilivyofikisha lisali moja ilikuwa na views 100,000. Kwa audio mzee sio kazi rahisi. Hizo ni video, lakini kwa audio peke yake imeweza kufikisha views 100,000 ndani ya muda huo, ni muda mchache sana. Lakini pia mimi ni kama unavyosema mwanzoni kwamba huu moto wameimba, yani hawajaimba sana. Ni nyimbo fulani ambayo inamfanya shabiki asikilize, shabiki acheze mziki afurahi. Sio kwamba asikize ngoma aumeze akili nyingi, hapana. Ameletea watu mziki ambao utakuwa unacheza na unaenjoy. Nakumbuka kipindi ambacho anasherehekea miaka 10 ya mziki wake Kigoma, aliulizwa akasema yeye mziki wa Tanzania anaujua. Yaani mziki, biashara ya mziki sasa hivi anaifahamu na anaelewa mashabiki wanataka kupata kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia hata ngoma zake ambazo anatoa, anaangalia pia na wakati kwamba awape nini mashabiki na kwa muda gani. Kwa hiyo ngoma hii ni ngoma ambayo ni rahisi sana mtu kuielewa, lakini pia hata watu wa aina mbalimbali kwenye masherehe mbalimbali ambayo kila mmoja anaweza akaipenda kwa sababu ya aina ya mziki, lakini pia namna ambavyo Koffi amekuwa akizungumza mwe ndani, umeona haimbi sana lakini anatia chombezo zile zinakuwa zinanogesha mziki na unakuwa mzuri. Kwa hiyo ni ngoma kali sana na anategemea ikifanya makubwa.
Nimeona kuna namna ambayo anaitumia kutaja majina. Unajua nyimbo nyingi za Kikongomani ama wasanii wengi kutoka Kongo wana hiyo kuwapa shout out watu kwenye ngoma zao. So hilo limeonekana pia kupitia ngoma hii ya Wa, ambapo Mopao ama Koffi Olomide kuna muda akawa anataja majina Mkubwa Fella, si nani nani, can you imagine? So imeleta sound fulani hivi ama ladha fulani hivi ya tofauti. Na kingine ni kwamba Diamond anaingia katika ladha hizi ambazo amekuwa hafanyi sana, kwa sababu nafahamu yeye amekuwa akifanya Bongo Flava, au sio? So mara chache tumeona akipata hizi collab ama akiwashirikisha wasanii kutoka nchini Kongo. Amefanya na Innoss'B, amefanya na Fally Ipupa kwenye Inama, pamoja na marehemu Papa Wemba, au vipi? Kwenye ngoma ile na Papa Wemba ilikuwa ni ngoma fulani ya feeling sana, umeimba sana, ukisikiliza unakuwa so emotional, hakuna masuala ya kucheza. Akaja kwenye Yope kucheza, Inama kucheza sana. Hum tena ni kama sebene fulani hivi la balaa kabisa. Na humu siwezi tukaumiza kichwa kama nilivyosema mwanzoni kutafuta message ya ngoma ni nini, kwa sababu wameimba vitu vingi sana, lakini aim ya ngoma ukiangalia ni wanataka watu wacheze, au sio? So nategemea pia hata kwenye video zitaonekana style nyingi sana za Kikongomani humu ambazo pengine Mopao wamezileta na wamezifanya na Diamond, na nategemea kitu kikubwa sana. So kwa sasa ukiniambia mimi nizungumze kuhusu audio nimeionaje, kwa haraka haraka nitakwambia ni ngoma ambayo naiona kabisa imetengenezwa kwa ajili tu ya kuwapa burudani mashabiki, watu wa stress, watu watulie. Unajua ngoma kama hizi baa zimekuwa zinalia, unafahamu hiyo, zinapigwa sana maeneo ya watu ambapo wanatumia kula good time, kupiga mivinyo na vitu vingine kama hivyo. Ni ngoma fulani hivi za kusindikiza usiku, jioni jioni fulani hivi watu wacheze, basi maisha yaendelee, watu tufurahie muziki na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu kingine ambacho Diamond anakifanya ni kikubwa sana, na nilikuwa namsikia leo anavyohojiwa anasema kwamba Sababu kubwa ambayo inamfanya ashirikishe sana wasanii kutoka nchini Kongo ni kwa kuwa anaelewa nguvu ya Wakongo ni wengi sana, na wakiamua kusupport kitu basi wana hiyo power kubwa, au sio? Na yeye wamekuwa wanamsupport sana, wanampenda by the way. Ameshaenda mara kadhaa Kongo, angalia the way ambavyo wanampokea. So hii ni kama kuonesha jinsi gani kwamba yupo connected nao, anawathamini na ana appreciate mchango wao kwenye muziki wake. Akatolea mfano hata wa Nigeria wamekuwa na struggle sana kuwashika ama kuishika hii audience ya nchini Kongo. Sio jambo rahisi, kwa sababu ukiangalia Wakongo kidogo wamefanana na Waganda. Waganda ingawa wamejipiga pini, yani wao wanaangalia tu muziki wao. Of course wanafuatilia na muziki mingine, lakini wameupa sana kipaumbele muziki wao. So hata Kongo wanawapa kipaumbele sana wasanii wa kwao Kongo, ingawa wanapenda hata Bongo Flava. Kuna wasanii wengi sana kutoka Bongo ambao wanafanya vizuri nchini Kongo. So kwa yeye kuendelea kushirikiana na wasanii wa Kongo ni kama kutengeneza mizizi mizuri ya kuiba ama kuendelea kuwabeba mashabiki wapya na waliokuwepo kuendelea kuwaburudisha kutokea huko nchini Kongo.
Lakini pia ngoma hii ametoa wakati sahihi kwa sababu tunaelewa jana wametangaza tour kuanza mikoani na yeye pia atakuwepo kwenda kufanya burudani kule. Kwa hiyo naona kabisa mashabiki huko mikoani itakuwa ni bahati kubwa kwenda kuenjoy na hii ngoma kwa sababu ni muda ambao sahihi kabisa wa kuachia ngoma hii. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati sahihi na watu wataenjoy sana.
Mengi sana nategemea kuyaona kwenye video, kwa sababu tushaona baadhi ya vipande ambavyo Koffi alikuwa anavishare kwenye akaunti yake ya Instagram, the way ambavyo wamevaa na vitu vingine kama hivyo, mavazi fulani hivi ya tofauti. Na Diamond always unajua amekuwa ni mtu ambaye anapenda kuvaa vitu ambavyo ni vya tofauti. So namuona Diamond mwingine kabisa kwenye hii akivaa nguo ambazo pengine hakuzipa nafasi sana kipindi cha hapo awali ama hapo nyuma, na pengine zitaonekana kwenye video hii ya WAAH kupitia clips ambazo nimeziona mimi kwenye akaunti ya Koffi. And of course tulizishare hata hapa, at least uliona baadhi ya vitu vichache sana ambavyo vitafanyika kwenye video. So video najua itakuwa tayari kwa sababu Koffi amekuja Tanzania kwa ajili ya kushutia video, na maybe wataitoa hivi karibuni baada tu ya audio kuwa imekwisha toka. Na mimi nimeisikiliza hii ngoma na pengine una mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na WAAH. Kwa hiyo sisi tumeona ni ngoma kali, ni ngoma ambayo inatakiwa watu wacheze, waenjoy muziki, waenjoy maisha na vitu vingine kama hivyo, waondoe stress. Nimeona kuna sehemu Diamond anasema usiniguse kwa mkono, nisalimie kwa mguu, something like that. Yani kwamba kuna corona, tusishikane shikane sana mikono, tusalimiane tu kwa mguu. Unajua zile style ambazo hata shule tulikuwa tunacheza sana zile kusalimiana kwa miguu na vinini, unanipata vizuri. And by the way, hata kipindi cha corona watu walisha introduce hiyo style ya kusalimiana kwa miguu. So ni ngoma ambayo kidogo imerelate na mazingira sasa hivi, kwa sababu kuna nchi ambazo kweli bado wana struggle na hili janga la corona. Kwa hivyo kuna vimessage message vingi vingi sana vipo ndani ya hii ngoma, lakini mwisho wa siku ni watu tu kuburudika, kucheza na kuenjoy mziki mzuri, au vipi? Anyway, tuambie umeionaje hii ngoma kutoka kwa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Koffi Olomide, ngoma inaitwa WAAH. Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.